Yule mtu ambaye alipata watu wetu wakuwe na shida wawe IDP, ndio saa hii ati Gikuyu mumuhuragira makofi. Ati saa hii huyo mtu hapa Nyandarua IDP baba wako Nyandarua hii, na tuna viongozi wetu ambao wanasema huyo jamaa jameni, acio ni andu kana ni nyamu? Hao ni watu ama ni wanyama? Watu wenu waondolewe kwa mashamba yenu. Huyo mtu sijamuona mahali kwa hiyo watu akiwasaidia. Serikali hii ya Uhuru akapewa nusu, na saa hii anamtukana Uhuru. Sisi akampa milioni 1, 1.4 million votes. Sisi tukatoa milioni 6 na tukampa yeye serikali nusu, akaenda akaiba pesa yote ya Kenya. Akaenda akaiba pesa ya nini? Akuje anunue nyinyi wa Kikuyu. Nimokogorwo, nimokogorwo, nyonia ina moko mutikogorwo, nyonia ina moko mutikogorwo. Baba, baba, wa Kikuyu si wajinga. Hata vita ya Mau Mau ilianza vile mliona kamanda akitembea peke yake, na dakika ya mwisho mukajaa vile mlivyo. Rĩrĩa ndĩrathiaga ndĩ nyiki, rĩu ndĩramuona niĩ ngahũna. Ndamuona niĩ gĩkeno gĩakwa na no ngoro ĩratuma tuma, kwa sababu nimeona ya kwamba, wacha niwaambie, kwa sasa kama ni kura inapigwa leo, baba una 40% Central. Kwa hivyo Ruto si president wa tano wa Kenya, atakuwa ameshaanguka mapema. Baba, ile kitu tunatafuta saa hii, tunatafuta mjumbe, MCA na gavana, kwa sababu hatutaki hizo viti. Si mumeona ma MCA vile wanaitwa hapa, wanaonekana watatu wane, nimegũka matiũkĩte tondu yule hatakuwa kwa hii Azimio hatakuwa kiongozi Nyandarua hii. Niĩ ndĩmwĩthaga, niĩ ndĩmwĩthaga na ndĩmũroti na nĩ ndotaga. Kama uyuko kwa Azimio, hata hao wanababaika, nyinyi mutaenda nyumbani. Hatuwezi kuwa na kiongozi kama Ruto akiamuka leo ni kutusi rais wetu. Kina Gachagua wezi wauaji wakiamuka ni kutukana rais wetu. Na gatimia kangĩ ge gũkũ kwanyu, mnajua hiyo? Wako Makeri, wako Makeri wa Nyandarua, hiyo hatutakubali. Mimi jana nilikuwa na viongozi wa Nyandarua pale kwangu nyumbani, wakiongozwa na Kanyinge. Iko hapa Kanyinge, kuja Kanyinge huyu, nikamwambia wacheni hizo vyama ambao munayo, muingie Azimio, hapo ndio mtaponea. Ulikubali? Sema kama umekubali. Sema.
Nimekubali.
Umekubali nini kuwa Azimio?
Nimekubali kuwa Azimio kwa hiari yangu.
Sawa.
Niseme kidogo.
Sema moja.
Wacha niseme jambo moja. Mimi niko hapa kwa sababu mimi naamini Baba.
Baba kutoka mwaka wa 1990 wakati wa multipartyism alitupigania tukawa na vyama vingi. Baba tukataka katiba mpya, akatutetea katiba mpya, akapigana na amejitolea mpaka na damu yake hata kufungwa jela ili Kenya ipate freedom. Kwa hivyo sisi tunasimama na baba kwa sababu tunaweza muamini. Na mimi tena nashikana na maneno rais alisema, utongoria wa bũrũri ndũrĩneanagĩrio Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin ta thigara. Ũguo tunasimama ili watu wengine waongoze Kenya hii, na mimi nasimama na baba. Kwa majina ni Dr. Kanyinge, na mimi niko na baba bampa kwa bampa.
Haya, pigiani Kanyinge makofi kidogo. Ni moja nilimwambia atoke kwa njia hiyo. Andũ aitũ ngũmũthaitha, mĩaka ĩrĩa rĩu twĩ nayo kama mimi ni kipindi ya lala salama. Ni kweli nĩ mĩaka ĩrĩa Ngai eraga mũndũ nĩ ya mbacici. Ndingĩruta wĩra wa gũka kũmũhĩtithia, hĩtithie ciana ciakwa. Ndĩraruta wĩra ũrĩa Ngai anyonetie. Mwaga kũrũmĩrĩra mũthuri ũyũ nĩ gũthira mũgũthira na mũtigũthira, tondũ Ngai nĩ aramuonia njĩra. Ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo mimi ninawachia watu wa Nyandarua, niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ inyuĩ, tondũ ndathiaga nyiki ta Kaini ngĩhũragwo gũkũ twĩna Jimmy, wapi Jimmy Akameme na hii ingine Matheri, makauga ũmũthĩ nĩ ũrahũrwo wa ngamĩra sawasawa. Saa hizi tuko sawasawa.
Asante.
Ndagĩka ya mũico namba ĩno ĩ haha, mũngĩhunjia Nyandarua itakuwa Azimio na itakuwa Nyandarua ni baba.
Asante.
Makofi ya baba!
Yes.
Makofi ya baba! Baba, tumuonyeshe na makofi. Tuonyeshane makofi ya baba.
Asante sana. Asante sana. Asante.